Usitoke nje.
Viwango vingine,
Viwango vingine,
nataka Bwana,
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
nilaze kichwa changu,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
kwa viwango vingine,
nataka nikuabudu,
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Kwa viwango vingine, nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine, nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
nilaze kichwa changu
nilaze kichwa
kwa viwango vingine,
viwango vingine,
nataka nikuabudu Bwana, kichwa changu
nataka nilaze kichwa
kwa viwango vingine,
viwango vingine,
nataka nikuabudu Bwana,
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
viwango vingine,
nataka Bwana,
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako, viwango vingine,
nataka nikuabudu
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
viwango vingine,
nataka nikuabudu
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
chini ya mbawa zako,
nilaze kichwa changu.
nilaze kichwa changu.
Jehova, Namina Jehova,
Unifanye kama
upendavyo.
Bwana Mungu, Bwana
Bwana Mungu wewe, ninakuja
Mungu, ninakuja
Nifinyange, unifanye Baba, nifinyange Bwana,
Baba yetu uliye mwema, tunaomba utufanye vile upendavyo Bwana, utufanye vile upendavyo, Simba wa kabila ya Yuda. Ulifanye kanisa lako jinsi upendavyo Adonai, uzifanye familia zetu jinsi upendavyo, utufanye jinsi upendavyo we Yehova Nisi. Finyanga afya zetu, afya kila mmoja, mfinyange mtoto kila mmoja, ni Bwana. Ni kwa mamlaka ya jina lako Yesu unatenda makuu na maajabu. Peke yako Bwana unastahili kuinuliwa, peke yako Bwana unastahili kusifiwa. Tunasema tufanye upendavyo Bwana, ulifanye kanisa lako jinsi upendavyo Bwana, utufanye kwenye familia zetu jinsi upendavyo Elohim, uzifanye biashara zetu na mashamba yetu jinsi upendavyo, Simba wa kabila ya Yuda. Ndio maana leo tumekuja kwako Bwana, tunajua wewe ni mfinyanzi, wewe ni mnyunyizi unayetunyunyizia maji wakati wa ukame. Bwana Yesu, tunaomba unyunyize maji kwenye familia, familia ya mama huyu, familia ya baba huyu, ukanyunyize maji ya baraka, ukanyunyize maji ya kufanikiwa, ukanyunyize maji ya uzima, maana ni Bwana uliyesema wewe ni maji ya uzima. Katika jina lako tunajiachilia mikononi mwako kulipokea neno la uzima, maana pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Bwana, tunaandaa mioyo yetu kulipokea neno lako, ili neno lako likatende kwenye maisha yetu, neno lako likafanye sawasawa na upendavyo Bwana. Katika jina lako tumeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Naomba tukae. Habari za kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Iko sababu, liko jambo ambalo Mungu aliliona. Kwa nini alisema mtanitumikia kwa mali zenu? Kwa nini Mungu alitoa maelekezo haya kwamba mtanitumikia kwa mali zenu? Kuna matatizo mengi kwenye familia zetu hayaondoki kwa sababu hatujakaa kwenye kanuni ya kumtumikia Mungu sengine kwa mali zetu. Tujue kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Leo unaweza kusema kizazi hiki hakina imani kuliko waliotutangulia tunaowasoma kwenye Biblia. Tunaowasoma kwenye Biblia tukiwafuata zaidi, walitembea kwenye kanuni za ibada zote. Kumtumikia Mungu kwa mali zako si kwamba Mungu saa ingine ana uhitaji sana, hapana. Mungu anatamani kulifanya jambo kwenye maisha yako. Mungu anatamani kufanya jambo kwenye maeneo tunayokaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ninaomba tujifunze jambo moja hapa. Kitabu cha Samueli wa pili, utaona neno la Mungu linasema hivi: huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Umeelewa? Daudi anaenda kwa Arauna. Arauna anajiuliza, kwa nini mfalme amenijia? Kuna nini kanijia huyu mfalme kwa wakati huu? Daudi anasema hivi, nataka ninunue kwako kiwanja cha kumjengea Mungu madhabahu, lakini nikinunua, nikimjengea Mungu madhabahu, ili tauni izuiliwe kwa watu. Kuna wakati tunaweza kuwa waombaji, tukawa tunaomba sana sana sana, lakini saa ingine Mungu anataka aizuie tauni, azuie magonjwa kwenye familia yako, azuie laana kwenye familia yako, baada ya kumtolea na kumjengea. Hapa Daudi anasema, nataka nimnunulie Mungu kiwanja ili nimjengee madhabahu, lakini nikimjengea tauni izuiliwe kwa watu. Unapoisoma tauni kwenye Biblia ni sawasawa na tunaposema magonjwa ya ukimwi, magonjwa mengine ndio zinaitwa tauni. Amen. Mungu anapotaka tumtumikie kwa mali zetu, kuna mambo anataka yazuiliwe kwenye familia zetu. Saa ingine ugomvi unaoona kwenye familia, Mungu anataka auzuie kwa kumjengea, kwa kumtumikia kwa mali zako. Saa ingine yako magonjwa, viko vita kwenye ndoa, unaweza kuwa unalia, Mungu haya, Mungu Bwana na hili. Mungu saa ingine anataka lizuiliwe baada ya wewe kufanya nini? Kumjengea, kumtumikia kwa mali zako. Wanyakyusa wetu sisi huku tumetofautiana na wenzetu Wachaga na Wakinga. Ukisoma historia ya kwenda kuitolea miungu, tunaposoma zile culture, zile asili, zile nature zile za kila kabila, ukiwasoma babu zetu sisi Wanyakyusa walikuwa wanabeba tuulezi ndio wanapeleka kwa nini? Kwa miungu yao. Sasa tulipogeukia kwa Mungu, jiulize, kwa Mungu unafanyeje? Unaweza kukuta ulisi ule ule wa kubeba tuulezi kuja kwa Mungu ndio tunao. Nimefanya huduma Uchagani kule, wenzetu wanasema somo wanalowafundisha watoto, wanasema wanangu, fanyeni jambo lolote, muibe, mumwimbie mtu yoyote, lakini msimwimbie Mungu. Ndicho anachofundishwa hadi kuto kumwimbia nani? Mungu. Wenzetu walikuwa kwa miungu yao wanatoa vikubwa, walipogeuka kuja kwa Mungu, ukiwafuatilia ni watoaji wakubwa. Ndio maana milango inabarikiwa. Wengine tunaweza tukawa tunaimba wimbo wa wachawi, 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 wanatoa misukule, wanatoa watu, ni maneno yetu. Lakini nini kanuni za kiroho zinasemaje juu yao? Kanuni za kiroho zinafungueje milango ya maisha yao? Unaweza kusema mbona kwenye Familia moja watu wanaolewa tu, wanaolewa tu, tena kwa ndoa nzuri. Jiulize, wako watu ambao waliamua kutenda kazi ya Mungu, Mungu akazuia laana, familia zikainuka na baraka. Ujiulize, kwenye familia zetu zikoje? Mimi nimekumbuka siku moja nikamwambia mke wangu, kila mwaka tuwe na hela ya kumtolea Mungu, lakini hiyo hela popote wanapoenda kuandaa mkutano wa Injili tusipeleke hizo hela. Kwa miaka ambayo Mungu alitufanya tufanye hivyo, tulikuwa tunatafuta watu wanaandaa mkutano wa Injili, tulikuwa tunaenda pale tunachukua budget. Inauma, mwambie mwenzako inauma. Budget, tunachukua budget. Huku Mbeya tuliwahi kufanya na ule Mwaikwaja, mnamfahamu Mwaikwaja anakodishaga vyombo vya Injili. Tuliwahi kulipa mikutano zaidi ya 4 kifamilia. Mungu alituongoza tufanye hivyo, pamoja na kwamba palikuwa panauma, lakini nilishangaa baada ya kufanya vile, mpaka leo namuona Mungu wa ajabu anayetutendea mambo fulani. Amen. Kwa nini? Unapojitoa kumtumikia Mungu kwa moyo, sio kulifaidisha kanisa. Usifikirie kwamba hizi hela nitatoa wachungaji watakula, si wachungaji wazee wa kanisa watakula. Ziombee wewe, mwambie Bwana nakutolea na kujenga wewe kanisa. Ukiwa na moyo unakuhamisha, saa ingine unaona wachungaji tunakula, leta hata mifuko ya simenti. Amen. Kwa mali zako fanya jambo ambalo unajua ni alama, ili kwenye familia yako tauni izuiliwe, laana izuiliwe, magomvi yazuiliwe. Mungu yuko, wana wa Mungu. Lakini jifunze wenzako, kwa nini familia zao zinabarikiwa? Kwa nini milango ya maisha ya familia inafunguliwa? Utengeneze moyo wa ibada wa kumtumikia Mungu kwa mali zako. Utengeneze moyo wa ibada. Kuna rafiki yangu simtaji jina, ni wa ukanda huu. Nakumbuka yule bwana alinidhamini mimi wakati nasoma diploma ya kwanza ya theology. Alinidhamini miaka 3 akalipa ada. Yule bwana kila kunapoitwa leo milango inafunguka. Si niliombeje yale maombi jamani? Niliomba yale maombi, milango inafunguka. Ni wa ukanda huo. Juzi ananipigia simu asema rais ameniteua kwenda mahali fulani. Nikasema asante. Mimi nauli kwa wanaonialika. Na walikuwa hawajui nafikaje. Yule bwana alikuwa ananigharamia nauli. Lakini nashangaa namna Mungu anavyombariki. Na mimi nilikuwa mwaminifu kwenye hela zake. Nikisema naenda Makuyu, namwambia tunaenda Makuyu, asema nauli hizi. Nimeshangaa Makuyu huku nimefika bila hata kuchangishwa nini? Nauli. Unaenda wapi Ikombe? Nauli hizo. Yule bwana amemtumikia Mungu kwa mali zake. Nikamwambia juzi, ni halali Mungu akuinue mpaka pa mwisho wanapoinuliwa watu, kwa sababu kupitia mali zako watu wameisikia Injili, watu wameokolewa, watu wamempa Yesu maisha. Niwaambie wana wa Mungu, tuna imani kubwa sana kizazi hiki, ila hatutembee kwenye kanuni walizotembea wenzetu kwenye Biblia. Ninachotaka kukiangalia hapa, Daudi amnunulii Mungu kiwanja tu kwamba anamnunulia sana. Ameiona tauni inaanza kushambulia watu, ndipo Daudi anasema ili Mungu aizuie tauni hii, lazima nigharamie, nimnunulie Mungu kiwanja, alafu tauni izuiliwe isiwashambulie watu.
Yamkini kwenye familia kuna vita vingi zisizoisha, lakini nani ainuke? Nani alisikia neno hili ili atende jambo kwa Bwana, alafu Bwana akazuia magomvi ndani ya familia? Nani alisikia jambo hili ili atende jambo kwa Bwana, ili Bwana ayazuie magonjwa ndani ya familia? Nani asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa? Nani anaweza akasikia? Sikiliza nikwambie, wana wa Mungu, kuna wakati tutapeleka hela kwa waganga kienyeji, tutadanganywa. Nitakuwa na semina hapa, nitakufundisha kwa nini waganga wa kienyeji wanaweza kufanya kazi na kwa nini mailizi na manyifuela yanaweza katembea. Nitakufundisha, kuna semina inakuja, nitakufundisha kitu. Ujiulize, manyifuela anatembea na waka moto humo, mnaita manyangesi mengine anatembea kwa sababu gani? Nyinyi hamjajua, lakini Mungu yuko. Ukimwamini Mungu kabisa, aliyeweka pumzi ndani yako, ukamwamini, ukatembea kwa kanuni zake, yako mambo yatakayonyamaza, yako mambo ambayo hayatakugusa hata wangefanya jambo gani, lakini Mungu akisimama upande wako, hakika hawawezi kukugusa kabisa, hawawezi kukugusa, kwa sababu Mungu anachoangalia, unafanya kazi wewe na Mungu sehemu gani? Muulize mwenzako, hivi kazi ya unafanya na Mungu kazi wapi ambapo Mungu anajua unafanya naye kazi ni wapi? Kesho hata ukiumia aseme mfanyakazi wangu ameumia. Hili jambo anafahamu wafanyakazi wa serikali. Ukipata janga kazini, serikali inaweza ikakulipia hapo hapo kazini. Kuna malipo amepatia wapi? Amepatia kazini, serikali inabeba haraka mzigo. Na Mungu anakuona wewe ni wapi ambapo umejiunganisha naye, kwamba Mungu, mimi na familia yangu nimeamua kufanya kazi na wewe kwenye eneo hili. Wana wa Mungu, tuamke. Dunia imekimbia, dunia imeenda mahali ambapo sipo. Dunia iliposimama sasa hivi ni mahali pa tofauti. Ujio wa Kristo umefika. Ukisoma vizuri Biblia, utabiri wa mwisho wa dunia umefika. Ya magomvi makanisani, mkazani sasa imeanza kuharibika, mjue mwana wa Adamu yu karibu. Hamwezi kuzuia, kwa sababu unabii ulishatabiriwa. Unapoyaona haya, ni wakati wa wewe kusimama, kujipanga, kukaa vizuri. Leo unasikia KKKT vita, unasikia Kekabu, Anglikana, unasikia Moraviani, unasikia Pentekosti. Fanya utafiti uone vita vilivyo makanisani. Usizani nyie mnavyoviona huku ni hivi. Fanya research makanisa, fuatilia serikali inavyosumbuka juu ya vita vya makanisa sasa hivi. Ingia kwenye mitandao uone, lakini ni utabiri wa neno la Bwana. Anasema mkiona patakatifu pameanza kuharibika, mjue nyakati Bwana yu karibu. Kaa kwa miguu yako mwenyewe. Usiseme sisi wachungaji, sema mimi mchungaji. Usiwasemee wenzako, usiseme sisi wa Kristo, sema mimi Mkristo. Simama kwa miguu yako, kwa sababu majira haya dunia imeshabadilika, ulimwengu ushabadilika. Si useme mambo gani, watu wa Mungu, ambayo huwezi kuyaona ukawa kipofu. Na sasa hivi dunia ni kijiji, ni nyakati ambazo wenye haki wanatafutwa, wenye haki wanauawa. Ni nyakati ambazo ni mbaya mno mno. Mungu akukuta umesimama upande wake, akukuta umesimama mahali, ukijiangalia wewe mwenyewe useme nini kwa ajili ya Bwana.
Nyakati zimeisha, wana wa Mungu. Nyakati hizi ni mbaya, ni mbaya. Ni nyakati ambazo wazazi tumechanganyikiwa, hatuwezi kuwafundisha watoto wetu tunayoyataka na wakayaishi. Kwa sababu ni shetani kaingia kazini, ameanza kuingiza mafundisho yake kwenye familia, watoto wadogo, mafundisho ya ajabu shetani amepandikiza. Wazazi tunaangalia, tunahangaika, nimfundisheje mtoto mpaka tumekata tamaa. Kwa sababu gani? Nyakati zimeisha. Fuatilia kama Mungu ameishika familia yako, kama Mungu amemshika mtoto wako, mshukuru. Endelea ule mtoto kumtolea sadaka, ili shetani aendelee kuzuiliwa asikamate maisha. Ulimwengu umebadilika, dunia ya sasa imebadilika, wazazi tumechanganyikiwa. Ukilea mtoto kutoka mwenye miaka mingapi, tayari mafundisho ya ulimwengu mwingine yameanza kuingia. Unaanza kuhangaika mzazi, ujue uanzie wapi pa kufundisha huyo mtoto. Mtoto anajua kila kitu, hata ulichomficha wewe mzazi anajua. Ni kwa sababu gani? Yako mambo yanayoingia ambayo hauwezi kuyazuia wewe kwa akili yako, kwa elimu yako, kwa umaarufu wako, mpaka umwambie Bwana, ninaomba wewe mwenyewe uyazuie. Ukimwambia Bwana uyazuie, na Bwana atayazuia. Anayefundisha sasa hivi ni Mungu peke yake. Anayekemea tabia ni Mungu peke yake. Anayefinyanga ni Mungu peke yake. Ndio maana wenzetu akina Daudi walijua, wakasema tunamjengea Mungu ili sasa tauni inayoingia malangoni mwetu Mungu aizuie isiingie. Unayoyaona yanaingia kwenye ndoa yako, jiulize, nani atayazuia hayo? Unaweza ukaenda kwa mama mkwe, ukaenda kwa baba mkwe, ukaenda kwa balozi, ukaenda kwa haya. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuna mambo mengine tunahitaji kumwita Mungu ili azuiliwe. Na kuambia mtu wa Mungu na kushauri, liangalie Biblia na wenzako ambao tunajifunza toka kwenye Biblia huko, tuangalie hawa wenzetu walifanyeje. Huwa napenda kuambia watu hivi, ukitaka uwe mwanasheria lazima usome vitabu vya wanasheria waliokutangulia vikubadilishe wewe uwe mwanasheria. Ukitaka kuwa mwalimu lazima usome vitabu vya walimu waliokutangulia ili vikubadilishe uwe mwalimu. Yaani ndivyo kanuni ilivyo. Sasa kwa Kristo, ili tubadilishwe tuishi kama wenzetu walivyo, tunahitaji tuisome Biblia. Hii Biblia itubadilishe, tuishi kama wenzetu walivyoishi, tujibiwe kama wenzetu walivyojibiwa. Ukitaka kuwa daktari, lazima uletewe vitabu vya madaktari waliokutangulia, uvisome vitabu vyao ndio uingie kuwa daktari. Hakuna mtu yoyote ambaye unamwona mtaaluma yoyote duniani ambaye tu taaluma ilikuja ndani yake tu, walimletea vitabu vya waliomtangulia. Na sisi tunapoishi kwa mambo ya imani, lazima tuwasome akina Ibrahimu, tuwasome akina Petro, tuwasome akina Daudi, ili walioyafanya yale yatubadilishe imani zetu zifanane na wao. Tukishindwa hapo, wana wa Mungu, tutakuwa wahudhuriaji makanisani, huku matatizo yakituandama, huku tukikandamizwa na vitu mbalimbali, kwa sababu tunakataa kubadilishwa na wenzetu tuliowakuta kwenye Biblia. Wenzetu wa kwenye Biblia ndio wanaotubadilisha. Taaluma yoyote duniani, huwezi kuwa mtaaluma bila kuwasoma wataaluma waliokutangulia. Huwezi kuwa mtaaluma.
Sisi turudi kwenye Biblia. Biblia ndio iwe kiongozi wetu. Biblia ndio iwe maamuzi yetu. Biblia ndio tusaidie. Biblia ndio iwe mlezi wa kiimani kwetu. Tutafanikiwa, tutaishi kama wenzetu walivyoishi kwenye Biblia. Haleluya! Naomba tusimame. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimewasikia kina Daudi jinsi walivyojitoa kuweza kununua kwa mali zao, wakauza vitu vyote ili Bwana Yesu wakujengee wewe madhabahu ili uikemee tauni. Leo hii Bwana Yesu, mimi nipo hapa Makuyu, nimesimama kama Daudi alivyosimama. Ninaomba ufuate ninapotamka, usinyamaze. Sikuombe na kuongoza kwenye maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba mimi niliyepo hapa nasimama kwa nafasi ya Daudi kukujengea wewe madhabahu. Bwana Yesu, jinsi nilivyo, nisaidie Bwana, nikujengee wewe ufalme wako maeneo haya ulioniweka. Nisaidie Bwana Yesu, ili tauni, ili magonjwa, ili laana, ili magomvi, ili mafarakano ndani ya ukoo wangu yazuiliwe na wewe. Nisaidie Bwana Yesu. Yako mambo mengi kwenye familia yangu yanayoniandama, yako mambo mengi yaliyoingia kwa watoto wangu, yako mambo mengi yaliyoingia kwenye familia yangu, yako mambo mengi yaliyoingia ndani ya kanisa, yako mambo mengi yaliyoingia kwenye mitaa tunayokaa, lakini wewe Bwana una uweza wa kuyazuia. Tunasimama leo kama kanisa lako, tunakuomba Bwana Yesu, jambo lolote ambalo ni la shetani linaloingia kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye biashara zetu, tunakuomba Bwana lizuiliwe na wewe kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Yaliyoingia ndani ya ndoa yangu, yaliyoingia ndani ya familia yangu, yaliyoingia ndani ya mashamba yangu, ninakuomba Bwana yazuiliwe na wewe, yazuiliwe na wewe, yazuiliwe na wewe. Kama ni magonjwa, kama ni mafarakano, yazuiliwe na wewe Bwana. Ndivyo ninavyokuomba siku ya leo, zuia jambo lolote lililoingia kwangu ili niteseke. Zuia jambo lolote lililoingia kwa watoto wangu ili wateseke. Ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, wewe uonaye yaliyojificha, ninakuomba Bwana uyazuie yote. Ninakuomba Bwana Yesu, magonjwa yaliyoingia ndani ya familia, mateso yaliyoingia ndani ya familia, yaliyoingia kwenye ndoa, yaliyoingia kwa watoto wangu, yaliyoingia kwenye biashara yangu, yako madeni yaliyoniandama, yaliyoingia ndani ya familia yangu, yanatesa moyo wangu. Bwana Yesu, ninakuomba mwenyewe uweze kuyazuia, uweze kuyazuia. Ziko roho ambazo zitakutesa maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba leo hii zizuiliwe na wewe, zizuiliwe na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ingia kuomba sasa, mwambie Bwana Yesu azuie jambo lolote unaloliona limeingia kwenye familia yako. Mwambie Bwana Yesu, zuia mavita, vita kwenye ndoa. Mwambie Bwana Yesu, zuia mateso kwenye familia yako. Mwambie Bwana Yesu, zuia kitu chochote kinachoingia ndani ya kanisa letu. Mwambie Bwana Yesu, zuia jambo lolote linaloingia kwenye ukoo wetu, kama ni vifo, kama ni misiba, kama ni magonjwa, kama ni mateso. Mwambie Bwana Yesu, usinyamaze hapo ulipo. Wewe ni mtu mzima, unaweza kuongea. Ongea na Bwana Yesu, hata kama huoni. Mwambie Bwana Yesu, zuia jambo lolote lililoingia kwenye ukoo wangu. Mwambie Bwana Yesu hapo ulipo, Wewe ni Mkristo, wewe mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, usinyamaze. Wewe ni mtu mzima, sema na Mungu asiyeonekana, mwambie Bwana asiyeonekana, usinyamaze. Wewe ni Mkristo, endelea kusema na Bwana kwenye familia yako, yako mateso kwenye ndoa yako, mwambie Bwana usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Bwana, yako madeni yanayotesa ndoa yangu, yako madeni yanayotesa familia yangu, yako madeni yanayotaka kuondoka na mashamba yangu. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, anayejua siri ya moyo wako, anayejua siri ya moyo wako, anayejua familia yako. Mwambie Bwana Yesu, yako mambo Bwana yameumiza moyo wangu, wewe peke yako unaweza ukayazuia, unaweza ukayazuia. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Oh, tunakuita Bwana, yako mambo Adonai yanayolitesa kanisa, lakini wewe Bwana utayazuia mwenyewe. Tunakuita Bwana, yako mambo yanayotesa familia zetu, lakini wewe Bwana unayazuia mwenyewe. Tunakuomba Bwana uyazuie mwenyewe kwa mkono wako, kwa mkono wako. Yako magonjwa yanayoingia kwenye familia hiyo, wewe Bwana utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe. Yako mateso ambayo yanaingia ndani ya ndoa huyo, yanaingia kwenye familia, tunakuomba Bwana uyazuie mwenyewe, uyazuie mwenyewe Elohim. Oh, Simba wa kabila ya Yuda, unayeona iliyo sirini, uyazuie mwenyewe Mfalme, yazuie mwenyewe Elohim, yazuie mwenyewe Simba wa kabila ya Yuda. Yako matukano ambayo kanisa lako linatukanwa kwa ajili ya watu wenye pesa, pesa za Freemasoni, pesa za kichapo ambazo zimetumwa kuliharibu kanisa, lakini wewe Bwana unajua mwenyewe, utazuia mwenyewe Bwana, utazuia mwenyewe Elohim, utazuia mwenyewe Simba wa kabila ya Yuda. Yako mambo ambao watoto wako wanateseka kwenye familia, lakini wewe Bwana utazuia mwenyewe. Yako magonjwa, ziko shida, ziko tabu, iko laana, lakini wewe Bwana ujuaye sirini, ujuaye sirini. Oh, Jehova Nisi, Elohim, Simba wa kabila ya Yuda, unayejua kila jambo baya lililovamia familia mtu huyo, tunakuomba leo Bwana usimame mwenyewe, ukazuie mwenyewe. Yako magonjwa, ziko shida, iko tabu. Oh, Jehova Nisi, tunakuomba Elohim, watoto wako tumesogea mbele ya madhabahu yako Baba, tunakuomba kwa ajili ya tauni ambao kwenye ulimwengu isionekana imetumwa kutesa kanisa. Ziko pesa za Waarabia, ziko pesa za Islamic State, ziko pesa kuliharibu kanisa, lakini wewe Bwana utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe Bwana, utazuia mwenyewe Elohim, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe Bwana, utazuia mwenyewe Mfalme, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe Bwana, utazuia mwenyewe Jehova, utazuia mwenyewe Elohim, Simba wa kabila ya Yuda, utasema mwenyewe, utazuia mwenyewe. Oh, rikanamo limoseke Bwana, oh, rikanamo, unaijua ndoa ya mtu huyo imeingiliwa, lakini wewe Bwana utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe Bwana, oh, utazuia mwenyewe. Yako maumivu yaliyoingia ndani ya familia hiyo, lakini wewe Bwana utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe, utazuia mwenyewe, utazuia yaliyojificha, utayazuia wewe Bwana, utayazuia, hayatafanikiwa, hayatainuka. Mateso yaliyo ndani ya ndoa ya binti huyo, wewe Bwana utayazuia, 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 utazuia mafarakano yaliyo ndani ya ukoo huo. Yesu, utayazuia mwenyewe, utayazuia, utayazuia, Juu ya watoto wako. Oh, rikanabo, oh, rikanaboseke, lemo rikanabosaka. Oh, Jehova, oh, Adonai, oh, Simba wa kabila ya Yuda, oh, rikanaboseke. Bwana utayazuia wewe Bwana, utayazuia wewe Elohim, utayazuia wewe Simba wa kabila ya Yuda, maumivu wanaopata watoto wako utazuia Jehova Nisi, maumivu anayomtesa binti huyu kwenye ndoa yake, wewe Bwana umeyaona, utayazuia, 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 hatayaona tena, hayatasimama tena, hayatainuka tena, maana Bwana upo utakayazuia, upo Elohim utakawazuia mateso anayoyapata mama huyu, wewe Yesu upo utayazuia mwenyewe, utayazuia mwenyewe Elohim, utayazuia mwenye Simba kabila ya Yuda, utayazuia mwenye mfalme wa amani, utayazuia mwenye mtima. Sante Yesu uliye mwaminifu. Sante Elohim, sante Simba kabila ya Yuda, usiyetuacha Yesu, unayepigana kwenye vita visivyoonekana kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya kanisa lako. Oh, asante Yesu, asante Elohim, asante Simba wa kabila ya Yuda, asante Ebeneza, unastahili wewe Mungu wetu. Asante Yesu.
Yesu Kristo na Mungu wa mbingu na nchi, ee Bwana
Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Elohim, asante Simba wa kabila.
katika kila uharibifu na
Peke yako unajua yaliyofichika, yaliyojificha kwa ajili ya watoto wako, lakini wewe Mungu unajua, wewe Mungu unajua yaliyojificha kwa ajili ya watoto wa mama huyu, yaliyojificha kwa ajili ya ndoa
mwenyewe.